Niko na sister, ni mke wa mtumishi Camps. Nini umeonaje concert ilikuwa namna gani?
Antuka nilibarikiwa sana, concert ilipita bien, watu walibarikiwa, nyimbo zilipita vizuri, mahubiri ilipita bien, na hivyo tulibarikiwa sana, na tunataka tuendeleshe kazi hii mbele, siku ingine tuweke concert ingine ili watu hao wanabarikiwa.
Pia na nyinyi mliperform, mlifurahi jinsi mlifanya?
Mie nilifurahi, lakini tuliona wimbo moja tu tukaona ilikuwa kidogo, tulikuwa tu perform hata tatu nne, lakini muda haukuruhusu. Ila kwa yote tu tulishukuru sababu wimbo ulipita bien na watu walishukuru, na kuna watu walisema walibarikiwa na wimbo, mahubiri ya wimbo, na hivyo watajiunga na kwaya karibuni watu tatu nne. Hiyo ilitupatia baraka na tunashukuru Mungu sana kwa kutupa kipaji hiki na kumpa fie wangu kipaji hiki ili watu waokoke na wapate kuimbia Mungu. Tunashukuru sana.
Asante kwa muda wako, tunashukuru.
Merci.
Amen. Je suis avec Pasteur Gaston, le pasteur responsable de l'église, le racheté de l'Éternel. Pasteur, vous avez vu ce qui s'est passé concernant le concert. Est-ce que vous avez un mot à dire concernant ce que vous avez vu, vous avez expérimenté aujourd'hui?
Ce que je dirais, c'est fantastique. On bénit le Seigneur avec cette initiative parce que nous savons que la Bible dit, oh, voici qu'il est doux et agréable de faire demeurer ensemble. C'est comme la rosée versée sur la tête d'Aaron, qui descend sur sa barbe, sur sa barbe qui mouille ses vêtements. Et c'est par là que l'Éternel répand sa bénédiction pour l'éternité. Vraiment, on a vu la gloire de Dieu. On a été bénis. Vraiment, nous allons vouloir pouvoir que ces activités soient un peu constantes, afin que les enfants de Dieu se réunissent sur une bonne voie. C'est une activité, au fait aussi évangélique, qui fera que le nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ soit reconnu partout, dans tout le monde. Comme la Bible dit, il faut que cette vérité de la prophétie soit prêchée dans le monde tout entier pour servir de témoignage. C'est ainsi qu'il viendra la fin. Avec des activités pareilles, et c'est que nous allons gagner, gagner, gagner beaucoup de membres pour Jésus-Christ. Je crois que c'est qui est l'objectif, afin que notre communauté ou le royaume de Dieu soit vraiment grandi. Donc c'était bien et on bénit abondamment le Seigneur.
Merci pour votre temps, pasteur. Nous vous remercions beaucoup vraiment.
Napenda kutoa kwanza shukurani zangu za dhati kwa kuona watu gisi walikuja. Tuliona watoto walitusaidia, wa vijana walisimama, hata mawapasta wote walitupatia support na kila mtu wote leo alifurahi kwa kuona shangwe zilikuwa.
Mna matarajio au mipangilio ya kufanya tamasha zingine za namna hii?
Ndiyo tunabidi tuikae na kamati yote. Unajua ndugu bwana Mdm ndio mtu mwenye iko kwenye kitchen anajua kucook. Yani tunapendelea tena tupangilie, tuite sasa waimbaji wakubwa wenye wanajulikana kutoka hata nchi za Afrika, tuwalete hapa tufanye kwanza ingine tamasha ingine ipo soon.
Niko na Sister Tengeneza na hapa kama mnavyoona niko na CD ambayo inaitwa Mkono wa Mungu, na huyu ni dada yetu ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na tayari amelaunch albamu yake ya Mkono wa Mungu. Ipo madukani, ipo sokoni, ni paundi 10 tu. Support kazi za dada zetu, support kazi za watoto wetu ili Mungu aweze kukubariki zaidi. Sister, pia ume perform hapa siku ya leo, sijui una neno gani la kuongea kuhusiana na concert na hiki ambacho kimepitikana mahali hapo.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu nilipata opportunity ya kualikwa hapa, na hii ni something ambayo ina support kazi yetu as well, kwa sababu kuwa naalikwa sehemu mbalimbali iko inatuinua. So nimefurahi sana na yani nimefurahi sana moyoni kuona jinsi tumekusanyika waimbaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali is really a blessing for me. Yeah.
Asante sana. Kama nilivyowaambia, CD ipo sokoni, ni paundi 10 tu. Kwa maelezo zaidi unaweza ukawasiliana na Sister Tengeneza kwenye WhatsApp number ambayo ni 073 7876 8158 kwenye WhatsApp utapata CD na utasupport kile ambacho anakifanya. Asante sana, big up. Okay, asante kwa time yako. Amen. CSTV ni Congo Swahili TV, Congo Swahili Television. Na kama concert ambayo mmetoka kuona siku ya leo ni CSTV ambayo iliandaa. Endelea kufuatilia Congo Swahili TV, endelea kusupport Congo Swahili TV, endelea ku subscribe pia YouTube channel ya Congo Swahili TV. Najua si kila mtu ambaye ana uwezo wa kusupport kwa pesa, lakini just a click kwenye subscribe utakuwa umesupport tayari. Big up na endelea kuwa pamoja nasi. Asante sana. Ciao.